Imani yangu inapojaribiwa, Yesu nishike mkono. Imani yangu inapojaribiwa, Yesu nishike mkono. Imani yangu inapojaribiwa, Yesu nishike mkono. Imani ni nini? Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa, lakini maandiko yanasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini kichwa chetu cha somo kinasema imani yangu inapojaribiwa, Yesu nishike mkono. Imani ya mtu inaweza ikajaribiwa na mambo mengi sana, mambo ama vitu vingi sana, na inafika mahali imani lazima ipimwe, imani lazima ijaribiwe. Sio kwamba eti utafunga na kuomba lakini imani yako haitapimwa, imani yako haitajaribiwa. No, unaweza ukafunga na kuomba kabisa, umefunga siku 20, umefunga siku kadhaa, lakini itafika mahali imani yako inajaribiwa. Imani yako inaweza ikajaribiwa, na imani ya mtu inaweza kujaribiwa kwenye mambo mengi sana. Nataka tusome, hebu soma Luka 4. Soma Biblia yako Luka 4 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Luka 4:1.
Na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu,
Na Yesu lakini alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu. Sio kwamba ukijawa na Roho Mtakatifu imani yako haitajaribiwa. Sio kwamba ukijawa na Roho Mtakatifu hautapita kwenye jaribu. Biblia inasema Yesu akajawa na Roho Mtakatifu. Nini kinatokea?
Alirudi kutoka Yordani,
Akarudi kutoka Yordani, lakini aliongozwa na Roho Mtakatifu.
akaongozwa na Roho, Muda wa siku 40,
Akaongozwa na Roho muda wa siku ngapi?
40 nyikani, Akijaribiwa na Ibilisi.
40 nyikani. Lakini hizi siku 40 ambazo Yesu alipelekwa na Roho nyikani, Biblia inasema alikuwa akijaribiwa. Sasa kinachojaribiwa ni nini? Kinachojaribiwa ni imani yako. Haijalishi ulikuwa umefunga siku ngapi, lakini imani ya mtu ni lazima ipimwe, ni lazima ijaribiwe. Na imani ya mtu inapopimwa ama inapojaribiwa ni katika vitu mbalimbali. Sema tena amen. Ni katika mambo ambayo utakutana nayo, lakini kinachojaribiwa ni nini? Imani. Yaani unakutana na mambo magumu sana, lakini kinachojaribiwa ni imani yako. Je, utavunjika moyo? Je, utakata tamaa? Je, utarudi nyuma? Je, utaacha kuomba tena? Sema tena amina. Siku moja nikawaambia hivi, mama yangu alikuwa akitembea na picha mimi nisinywe pombe, alafu alikuwa akirudi na picha tu. Yaani ile ndo ametoka kwenye maombi na picha yake tu amerudi nayo. Sio wewe utakayejaribiwa, mama fulani, sio wewe unajaribiwa. Imani yako ndiyo inayojaribiwa. Kwa hiyo imani yako inapojaribiwa, we mwambie Yesu Kristo, nikisimama mwenyewe sitaweza, nishike mkono. Imani yako inapojaribiwa kwenye huduma yako, Yesu akushike mkono. Imani yako inapojaribiwa kwenye biashara, ikafika mahali ukachoka, ikafika mahali ukakata tamaa, ikafika mahali ukarudi nyuma, we mwambie Yesu, nishike mkono, ili aweze kukuvusha kwenye hilo eneo, ili aweze kuinua imani yako tena. Lakini ukienda kwa akili zako hautafanikiwa. Sema amina. Sema amen. Kwa hiyo inawezekana ninaongea na wewe, lakini kuna eneo ambalo imani yako inajaribiwa, imani yako inatengenezwa. Na imani inapotengenezwa haitengenezwi katika mambo ya kawaida, inatengenezwa katika Ni magumu sana, inatengenezwa katika mapito ambayo huwezi kuelezea, lakini imani yako inanolewa, imani yako inatengenezwa. Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza alipotengeneza ile sanamu yake na akataka ile sanamu yake iabudiwe, Biblia inasema kuna vijana watatu ambao walikuwa na imani sana, ambayo ni Shadraka, ambayo ni Meshaki, ambaye ni Abednego. Hawa vijana imani zao zilijaribiwa, na imani zilipojaribiwa, sio katika mambo ya kawaida, sio katika mambo manyonge, ni katika mambo ambayo ni magumu sana. Sema amina.
Amina.
Imani ya mtu inajaribiwa katika vitu vigumu sana, vitu ambavyo vinaweza vikakupa maswali mengi sana, vitu ambavyo vinaweza vikakata kukatisha tamaa, lakini imani yako ndio inajaribiwa.
Amen.
Ndio maana nimesema Meshaki na Shadraka na Abednego, baada ya ile sanamu ya mfalme Nebukadneza, wakaambiwa mkisikia filimbi na namna zote za ngoma, kila mtu ataanguka kwa ajili ya kuisujudia sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyoitengeneza. Lakini vijana walikuwa na imani. Hebu sema vijana walikuwa na imani.
Vijana walikuwa na imani.
Yeah. Inawezekana una imani, lakini kuna eneo ambalo imani yako lazima ipimwe, imani yako lazima ijaribiwe. Na imani ya mtu inapojaribiwa, sio katika mambo tu ambayo ni marahisi. Imani inajaribiwa katika mambo magumu. Angalia Shadraka na Meshaki na Abednego wamekubali kuingizwa kwenye tanuru la moto, wamekubali kufa, lakini imani zao hawawezi kuiacha imani yao. Wanamwamini Yesu Kristo na imani yao hawawezi kuiacha. Kwa hiyo wakamwambia mfalme, sisi tuko tayari kuangamia kabisa kwenye hili tanuru la moto, lakini imani tuliyo nayo juu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, hii imani hatuwezi kuiacha, hii imani tutaendelea nayo. Kama wewe uko tayari kutuangamiza sawa, lakini imani hii hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo ni lazima uelewe wewe kama mtoto wa Mungu, kuna mahali itafika imani yako ni lazima ipimwe. Sema tena amen.
Amen.
Na imani ya mtu haipimwi kwenye vitu vyepesi. Angalia, Biblia inasema ya kwamba Meshaki na Shadraka wakamwamini Yesu, lakini wakati imani zao zinapimwa hawakukata tamaa. Wakati imani zao zinapojaribiwa hawakurudi nyuma. Walipoambiwa hii tanuru ya moto tutaichochea moto mara saba na tutawaingiza kwenye hili tanuru na mtakufa, wakasema sisi tuko tayari. Yaani angalia namna ambavyo waliweza kutembea na ile imani. Angalia namna ambavyo walikuwa wako tayari maisha yao kuondolewa, lakini imani yao isibadilishwe, imani yao isigeuzwe. Kwa hiyo wakaendelea kushikilia ile imani ya Yesu Kristo kwamba kama wewe unataka kutuangamiza sawa, lakini Mungu tunayemwamini ana uwezo wa kutushika mkono tena tukiwa katikati ya tanuru la moto, na maisha yetu hayataweza kuangamia. Sema amina.
Amen.
Yesu akikushika mkono wakati imani yako inajaribiwa, hautakufa.
Amen.
Hautakufa nasema. Yesu anapokushika mkono wakati imani yako inapojaribiwa, hautarudi nyuma. Lakini imani ya mtu yeyote aliyeokoka ni lazima ijaribiwe. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu nisomee, endelea chini kidogo pale. Biblia inasemaje?
Akijaribiwa na Ibilisi.
Akijaribiwa na nani?
Na Ibilisi.
Yaani huyu ni Yesu. Biblia inasema akaongozwa na roho nyikani, lakini anajaribiwa na nani? Na Ibilisi.
Na Ibilisi.
Sio kinachojaribiwa ni nini? Kinachojaribiwa ni imani yake. Sasa imani ya mtu aliyeokoka inaweza ikajaribiwa, inaweza.
Siku hizo alikuwa hali kitu.
Lakini hizi siku ambazo imani yake inajaribiwa, Biblia inasema alikuwa hali kitu.
Hata si tafuta, sio biashara yako.
Mwambie kinachotafutwa ni imani yako.
Kinachotafutwa ni imani yako.
Yaani wewe unaamini nini? Adui anachokitafuta ni kile unachokiamini. Adui wakati mwingine Hana haja na biashara yako, hana haja na uchumi wako. Anatafuta imani. Imani yako ndiyo inatafutwa. Ndio maana tunaona ya kwamba wakina Meshaki na Shadraki na Abednego, Biblia inasema kilichokuwa kinatafutwa kwa wale vijana ni imani, kwa sababu walikuwa wana fedha. Amechoka, maana yake imefika mahali amerudi nyuma. Imani sasa ya mtu inajaribiwa. Lakini imani yako ikiwa imejitosheleza, umesimama vizuri kwenye neno, unatembea vizuri na neno la Mungu, yaani umejawa na neno ndani yako, hata imani yako inapojaribiwa, maana yake tayari ile imani inakuwa ina msingi. Kwa hiyo una uwezo wa kuvuka, una uwezo wa kufanikiwa hata imani inapojaribiwa. Lakini angalia huyu, Biblia inasema Yesu Kristo alipochoka na adui akajua amechoka, Biblia inasema ndipo mjaribu akafanyaje? Akamjia. Kwa hiyo kote huko ambapo alikuwa amepita, mjaribu alikuwa hajaleta misukosuko kwenye maisha yake, hajaleta changamoto kwenye maisha yake. Lakini Biblia inasema alipoona njaa, maana yake naye alikuwa anahitaji sasa, anahitaji vitu vya kiroho ili kuweze kushibisha roho yake. Anahitaji vitu vya kimwili ili viweze kushibisha nafsi yake. Biblia inasema ya kwamba alipoona njaa mjaribu akamjia. Lakini mjaribu alipomjia anamwambia kitu gani? Hebu soma pale.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu,
Akamwambiaje? Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, Angalia, Yesu adui alipokuja hakuenda nje, hakuenda mbali sana, hakumwambia kitu kingine, maana anajua kabisa, shetani alijua kabisa huyu ana njaa na huyu anahitaji chakula.
liambie jiwe hili liwe mkate.
Sasa kwa sababu anahitaji chakula na anajifanya yeye ni mwana wa Mungu na amefunga siku zote hizi 40, sasa ngoja hii siku ya 40 nimwendee. Akamwendea akamwambia, sasa sikiliza bwana mkubwa, mimi najua sasa hivi una njaa. Sasa wewe si mwana wa Mungu? Na basi kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu amuru sasa haya mawe tunayoyaona, haya mawe niliyoyakanyaga mimi, haya mawe unayoyaona, yaamuru sasa haya mawe yawe mikate, kwa sababu wewe si mwana wa Mungu. Nini kinatokea pale?
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate.
Yesu akamjibu. Kwa hiyo imani ya Yesu Kristo ilipokuwa inajaribiwa, Biblia inasema ya kwamba akamjibu kwa neno, akamwambia imeandikwa. Imeandikwa nini? Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Inamaanisha imani ya Yesu Kristo ilikuwa ina msingi. Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen kanisa.
Amen.
Nini kinaendelea pale chini?
Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
Akampandisha juu. Nimesema imani yako inaweza ikajaribiwa hata kwa vitu. Hata kwa nini?
Kwa vitu.
Kanisa, imani ya mtu inaweza ikajaribiwa hata kwa nini? Akampandisha juu, akamwonyesha miliki. Akamwonyesha nini?
Miliki zote.
Akamwonyesha nini?
Miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Ehe, na nini? Za ulimwengu na nini? Kwa dakika moja.
Ibilisi akamwambia,
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu. Yaani akamwonyesha vitu vya kifahari, akamwonyesha vitu vya thamani, akamwonyesha. Ukisoma kule kwenye Mathayo, Biblia inasema akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Fahari yake maana yake namna ya kuzitumia. Yaani unaonyeshwa vitu na namna ya kutumia vile vitu. Kwa hiyo akaonyeshwa miliki zote za ulimwengu, alafu akaonyeshwa na fahari yake. Hivi vitu vinatumiwa hivi, vinatumiwa hivi. Kwa hiyo imani ya mtu inaweza kujaribiwa kupitia hata vitu. Sema amen. Sema tena amen.
Amina.
Imani akamuonyesha miliki zote za nini?
Zote za ulimwengu, za ulimwengu kwa dakika moja.
Za ulimwengu kwa dakika moja.
Ibilisi akamwambia,
Alafu Ibilisi Nimeanguka kwenye hili eneo, lakini nakusihi nishike mkono tena. Kwa hiyo kazi ya Yesu ni kukushika mkono. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Pale unapojikwaa, unateleza, unaanguka, mwambie Yesu nishike mkono. Sema amina.
Amina.
Hebu sema Yesu nishike mkono.
Yesu nishike mkono.
Hebu sema Yesu nishike mkono.
Yesu nishike mkono.
Hebu sema tena Yesu nishike mkono.
Yesu nishike.
Danieli 3:14. Nebukadneza akajibu mkono. Hebu endelea kwa chini pale, nini kinaendelea?
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali,
Bali kama si hivyo, ujue ee mfalme, kwa kuwa sisi hatukubali,
ya kuwa sisi hatukubali
ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ambayo umeisimamisha.
kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Kwa nini? Kwa sababu Shadraka na Meshaki na Abednego walikuwa kuna vitu wanaviamini, walikuwa wanamwamini Mungu wa mbinguni, na kwa sababu wanamwamini Mungu wa mbinguni, imani zao haziwezi kugeuzwa. Wakamwambia mfalme, sisi hatuko tayari kubadilishwa imani zetu kwa sababu ya hii sanamu. Sisi Mungu tunayemtumikia tunajua, na sisi tuko tayari kufa, lakini imani zetu hazigeuzwi. Sema tena amen.
Amen.
Nini kinatokea pale chini?
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Akatoa amri, wakatia moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutia moto.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Meshaki na Shadraka na Abednego na kuwatupa kwenye lile tanuru lililokuwa linafanyaje?
na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Linawaka moto.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao,
Basi watu hawa wakafungwa. Yaani hawa watu wana imani, hawa watu wana Mungu ndani yao, hawa watu wana Yesu ndani yao, lakini Biblia inasema wakafungwa. Wakafungwa wamefanyaje?
hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao.
Wamevaa suruali zao na kanzu zao yeah. Sikiliza, hao watu wana Yesu, hao watu wanamwamini Yesu, lakini Biblia inasema wakafungwa wakiwa wamevaa nguo zao na kanzu zao na kila kitu chao, wakafungwa. Lakini hao watu imani zao haziwezi kugeuzwa kwa sababu ya miungu mingine. Kwa hiyo wamekuwa tayari kufa, lakini bora tufe, lakini tufe kwenye mikono ya Yesu, tusife kwenye mikono ya adui. Kwa hiyo wamekuwa tayari wafungwe, waingizwe kwenye ile tanuru la moto, wateketee, waangamie, lakini imani walionayo isigeuzwe. Sema tena amen.
Amen.
Nini kinatokea pale?
Wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, kwa sababu amri ya Nebukadneza ilikuwa ni kali sana, na ile tanuru ilikuwa ina moto sana.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliokuwa wamewashika Shadraka, Meshaki na Abednego.
Mwako wa ule moto ukawaua wale watu Shadraka na Meshaki na Abednego. Unaona Mungu jinsi alivyo. Yaani hawa watu wana imani, hawa watu wananiamini mimi, na kwa sababu wananiamini mimi wanateseka kwa sababu ya kuniamini mimi. Kwa hiyo walipokamatwa wakatupwa kwenye tanuru la moto, sio kwamba Yesu alikuwa haoni, Yesu alikuwa anaona, lakini ili aweze kujitwalia utukufu alikuwa anasubiri waingizwe kwenye ile tanuru. Na walipotupwa kwenye ile tanuru, maandiko yanasema kwa sababu walimwamini Kristo, wakawa tayari waungue na moto, wakawa tayari waingizwe kwenye lile tanuru la moto bila kuwaza kwamba wataangamia, bila kuwaza kwamba wameacha familia zao. Wamekuwa tayari kufa, lakini hawako tayari imani zao zigeuzwe Na sio kwamba Yesu alikuwa haoni wanavyoingizwa kwenye tanuru, alikuwa anaona kabisa hawa watu wanateseka kwa sababu wameniamini mimi. Hawa watu wanateseka kwa sababu wamekataa kuabudu miungu mingine. Sikiliza Biblia inavyosema, wakarushwa kwenye lile tanuru, lakini kwa sababu moto ulikuwa mkali, Biblia inasema ule moto ukaanza kuwaangamiza, sio wale walioingia kwenye tanuru, wale waliowashika Shadraki na Meshaki na Abednego. Nami ninakuambia, inawezekana wewe unamwamini Kristo, umekutana na majaribu mbalimbali. Hayo majaribu uliyokutana nayo kwa sababu ya imani yako, Yesu Kristo sio kwamba haoni, anaona. Aanze kuangamiza wale wanaoshindana na maisha yako. Sema tena amen.
Amen. Amen.
Kawaida Mungu anaanzaga na maadui zako.
Amen.
Yaani wale walioshika Shadraki na Meshaki na Abednego wakawatupa kwenye tanuru, wakajua wale vijana wataangamia, lakini wale vijana katikati ya tanuru la moto wakaonekana wako wazima, wakaonekana wanatembea, lakini ule moto ulikuwa mkali, ukaanza na wale waliowashika wakina Shadraki, wakina Meshaki na Abednego. Mungu aanze kuangamiza adui yoyote yule anayepigana na uchumi wako, anapigana na biashara, anapigana na huduma na maisha yako.
Amen.
Mungu aanze naye kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena amen. Kwa hiyo somesha, yeye atakushika mkono, atakusomesha mpaka chuo kikuu.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Sema amina tena. Alafu ukimaliza utanisomea Isaya 59, alafu tunamshukuru Mungu. Mathayo 14 Biblia inasemaje?
Mstari wa ngapi?
25. Sikiliza. Anasema hata wakati wa zamu ya nne ya usiku
Ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli.
Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli.
Wakapiga yowe kwa hofu.
Wakapiga yowe kwa hofu.
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi,
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo. Maana yake kuweni na imani, jipeni moyo, msikate tamaa, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
msiogope.
Sema tena amen.
Amen.
Yaani wanafunzi wanauoga kwamba mbona, yaani majaribu yapo, lakini unapita juu ya hayo majaribu, yaani hayana nguvu kwenye maisha yako.
Amen.
Imani ulionayo unaweza ukakanyaga nyoka na nge na wasikuzuru kwa sababu ya imani. Imani ulionayo inaweza ikaleta fedha kwenye maisha yako. Imani ulionayo inaweza ikabadilisha historia yako. Imani ulionayo inaweza ikabadilisha vitu vingi kwenye maisha na maisha yako yakabadilika kwa sababu unatembea na imani. Sema tena amen.
Amen.
Imani aliyokuwa nayo Petro baada ya Yesu kumwambia njoo, alitembea juu ya maji. Ila watu wengi wanasemaga Petro alizama, wanahubiri kwamba Petro alizama, lakini Petro kabla ya kuzama alitembea juu ya maji. Inawezekana na wewe majaribu yakawepo, lakini wewe ukatembea juu ya majaribu. Unajua kuna watu wanatembea juu ya majaribu, yaani majaribu yapo lakini hayana nguvu kwenye maisha yao. Yaani yale majaribu yapo lakini hayana nguvu kwa sababu wana imani. Petro alitembea vile Biblia inasema, hata wakina Shadraki na Meshaki na Abednego waliingizwa kwenye tanuru la moto, na Biblia inasema ule moto haukuwa na nguvu kwenye miili yao. Inawezekana jaribu likawepo kwenye maisha yako na lile jaribu lisiwe na nguvu kwa sababu ya imani ulionayo. Kwa hiyo imani ulionayo inaweza ikajaribiwa, lakini lile jaribu lisiwe na nguvu ya kukutoa kwenye mstari, ya kukutoa kwenye nafasi yako, kwa sababu tayari kazi ya Yesu Kristo ni kukushika Mkono. Sema amen.
Amen.
Anajua kabisa huyu mtu anajaribiwa, lakini anamshika mkono. Kwa hiyo unaposhikwa mkono, wewe badala uzame, unatembea juu ya jaribu, unapita juu ya jaribu.
Amen.
Jaribu lipo, lakini una survive. Watu wengine wanasema, yaani ingekuwa ni mimi nimekutana na jaribu kama hili, ningeshaangamia, ningeshakufa. Sikiliza nikwambie, Ayubu alikutana na jaribu, lakini hakuvunjika moyo. Watoto wa Ayubu walikufa wote, lakini hakukata tamaa. Mali za Ayubu ziliungua, magari yake yaliharibika, kila kitu kwenye maisha ya Ayubu kiliibiwa, lakini kwa sababu alijua Yesu Kristo amenishika mkono, ilifika mahali akasema, Bwana ametwaa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Maana yake nilizaliwa nikiwa uchi na nitaondoka nikiwa sina chochote. Kwa hiyo nitaendelea kumwamini Kristo, nitaendelea kutembea na Kristo, nitaendelea kushikilia imani yangu, sitaiacha imani kwa sababu gari limeteketea, sitaiacha imani kwa sababu watoto wamekufa, sitaiacha imani kwa sababu kuna baadhi ya watu wananisema vibaya, watanisema vibaya, nitaendelea kushikilia imani. Watanitamkia vibaya, nitashikilia imani. Usiache imani kwa sababu biashara imeyumba. Biashara yako ikiyumba, mwambie Yesu, nishike mkono kwenye hii biashara tena. Atakupa hatua nyingine kwenye biashara yako tena. Unasoma shule, wazazi wameshindwa kulipa ada, mwambie Yesu Kristo, nishike mkono, ni wazazi wangu wanilipie ada. Yesu atakushika mkono na swala la ada litakuwa jepesi kabisa. Hebu sema mara moja, Yesu nishike mkono.
Yesu nishike mkono.
Sema tena amen.
Amen.
Watu kwenye maisha yako yanaweza yakaharibu imani yako, yakaharibu imani yako, na yakiharibu imani yako, badala ya kuendelea kusonga mbele utarudi nyuma.
Yes.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sema tena Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Petro alitembea juu ya maji vizuri, lakini Biblia inasema alipouona upepo. Hebu soma hapo. Soma.
Lakini alipouona upepo akaogopa.
Lakini alipouona upepo, umeona eh? Alitembea juu ya maji vizuri, lakini aliporuhusu kusikia upepo kwenye masikio yake, kusikia sauti nyingine, Biblia inasema akaanza kuzama. Kwa hiyo inawezekana wewe kiroho ulikuwa vizuri, umesikia sauti za watu, umesikia maneno ya watu, badala ya kuendelea kusonga mbele ukaanza kuzama kibiashara, ukaanza kuzama kiroho, ukaanza kuzama kiuchumi, ukaanza kuzama kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu imefika mahali ukasikia sauti za watu, ukaruhusu maneno ya watu. Ndio maana wewe ukiwa kama mtu mwenye imani unayetafuta Mungu, usipende kuruhusu maneno mengi yakaja kwenye maisha yako. Sema tena amen.
Amen.
Ruhusu neno la Mungu tu litawale maisha. Daudi aliwahi kusema hivi, moyoni mwangu nitaliweka nini? Neno lako, nisije nikakutenda nini?
Dhambi.
Kwa hiyo Daudi aliona ili awe salama, ili imani yake iendelee kusonga mbele, ili aendelee kumtumikia Mungu katika roho na kweli, aliruhusu neno la Mungu ndani yake, na sio maneno ya kina watu waliomzunguka, sio maneno ya watu. Sasa watu wengi sisi tunaenda, mfano kama Goodluck Gozbert kachoma gari. Wewe unafikiri kilichofanya achome gari ni nini? Alikuwa na imani, akatembea juu ya maji, akaruhusu kuuona upepo, akaruhusu kuona mazingira. Biblia inasema akaanza kuzama. Na inawezekana na wewe una imani, umetoka nyumbani ukaja kanisani kwa sababu una imani, unakuja Jumanne kanisani kwa sababu una imani, unamtolea Mungu sadaka kwa sababu una imani. Ikafika mahali ukayaruhusu maneno ya watu, ukaruhusu kusikia maneno ya mama fulani, ukaruhusu kusikia maneno ya mtu fulani, badala uendelee kusonga mbele, unaanza kuzama. Utazama kiuchumi, utazama kiroho. Ninakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo umenipa neema, umenipa kibali.
Ninasimama tena mbele za uso wako, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Umenifundisha imani yangu inaweza kujaribiwa, lakini Yesu Kristo ndiye wa kunishika mkono. Ee Bwana Yesu, ninaomba neema yako pale imani yangu inapojaribiwa kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la huduma, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la ndoa, imani yangu inapojaribiwa, Yesu Kristo nishike mkono, ukinitetea, ukinipigania, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tumemuona Petro alitembea juu ya maji, lakini ni kwa imani. Alipotazama upepo akaanza kuzama. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, inawezekana nina imani sana, lakini niliporuhusu maneno ya watu kuja kwenye moyo wangu, kwenda kwenye maisha yangu, yakaharibu imani yangu, yakaharibu imani yangu, yakasababisha nizame kibiashara, nizame kiuchumi, nizame kwenye ndoa. Lakini Yesu Kristo, mchana wa leo nishike mkono, ukiinua imani yangu, ukiinua uchumi wangu, ukiinua biashara yangu, ukiinua kazi yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba neema yako inipiganie, initetee.